Simba wapo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, hiyo inafahamika, lakini moja ya eneo ambalo utalinyoshea kidole moja kwa moja kwa maana ya linahusiana kabisa na mafanikio haya ambayo Simba wameyapata mpaka sasa, basi huwezi kuacha kumtaja Fadlu Davids, kocha ambaye ni raia wa Afrika Kusini, kocha ambaye alicheza kandanda ingawaje sio kwa mafanikio makubwa, lakini katika coaching career hakufanikiwa kwa kiwango kikubwa, but so far inaonekana kabisa kwamba anakwenda katika ule mzani wa mafanikio. Sasa kuna story ya Fadlu Davids kuhitajika na kikosi cha Orlando Pirates. Ukweli wake uko vipi? Tunakwenda kuuangalia hapa. Lakini ukiangalia profile au wasifu wa Fadlu Davids akiwa kwao Afrika Kusini, timu ambazo amefundisha ni Maritzburg United, ndio timu ambayo alikuwa kama kocha mkuu na alianza kuwa kama caretaker baada ya kocha mkuu kufukuzwa, yeye akachukua ile timu, lakini isivyo bahati hakufanikiwa kuibakisha timu katika ligi. Lakini akiwa na kikosi cha Orlando Pirates alifanya kazi pale, miongoni mwa timu kubwa Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Alifanya kazi pale na kufanya kazi kwake walipita makocha kadhaa wakubwa ambao alikuwa kama assistant wao. Miongoni mwa makocha hao ni pamoja na Micho, kocha wa zamani wa Young Africans. Lakini pia kocha mwingine ambaye kapita pale ni Joseph Zinnbauer na Mandla Ncikazi ambaye alifanya naye kazi Fadlu Davids kama co-coaches. Sasa Fadlu Davids baadaye akaenda kujiunga na kikosi cha Raja Casablanca kama assistant coach pia wa Joseph Zinnbauer, ambako mafanikio yalikuwa mazuri tu kwa maana kubeba ubingwa wa Botola na Throne Cup, na kimsingi alikuwa na performance nzuri kabisa kwa sababu hawakupoteza mchezo wowote. Fadlu Davids baadaye akaangukia kwenye kikosi cha Simba Sports. Kikosi cha Simba ndio timu ambayo inaonekana Fadlu Davids na kwenda kumpa mafanikio zaidi ukilinganisha na huko ambako alitoka. Maritzburg United alikuwa kama kocha mkuu lakini hakupata mafanikio. Akiwa na kikosi cha Orlando alipata mafanikio ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini ilikuwa ni kama co-coaches, yani hakuwa peke yake, walikuwa ni makocha wawili. Baada ya hapo Raja Casablanca mafanikio makubwa kubeba Botola, kubeba Throne Cup, lakini alikuwa kocha msaidizi wa Joseph Zinnbauer. Ndani ya Simba Sports Club, hii ni project yake kama kocha mkuu ambaye ameaminiwa, akaanza na timu tangu kwenye pre-season. So far tunapozungumza ni Simba ambayo inagombania mataji matatu na ina nguvu au msuli wa kuweza kufanya kitu katika mataji hayo. Moja mataji ambayo anagombania ni ligi kuu ya NBC, toe to toe na Young Africans, lakini pia wanagombania kombe la shirikisho la CRDB, wapo katika hatua nzuri tu ya nusu fainali. Na mwisho ni kombe la shirikisho Afrika, na kwenyewe pia wapo hatua ya fainali dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo project hii ya Simba inaonekana kwenda kumuuza zaidi Fadlu Davids. Kuhusishwa na klabu ya Orlando Pirates sio story ambayo iko Tanzania peke yake, hata Afrika Kusini vyanzo mbalimbali vimekuwa vikiandika juu ya deal hii ya Fadlu Davids. Sasa Fadlu Davids ni kocha ambaye amefanya kazi Orlando, maana yake inawezekana kwenda Orlando, lakini katika mahojiano yake na Mike Morton ambaye alikuwa kiungo wa zamani wa kikosi cha Orlando Pirates kupitia YouTube channel yake kipindi cha Football is Life, alizungumza na Fadlu Davids mahojiano ya moja kwa moja, na Fadlu Davids miongoni mwa stori nyingi ambazo alikuwa amepiga, lakini miongoni mwa maneno ambayo alizungumza, alisema kwa sasa hana mpango wa kuondoka kwenye kikosi cha Simba, lakini kama haitoshi aliwashauri Orlando Pirates wamchukue Rulani Mokwena. Ikumbukwe Fadlu Davids amefanya kazi na Rulani wakiwa na Milutin Sredojevic kwenye kikosi cha Orlando Pirates, na Rulani Mokwena ametumuliwa kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ya Morocco. Hivyo basi ni free agent, hana timu. Kwa hiyo Fadlu Davids ameshauri wamchukue Rulani Mokwena kwa sababu ni kocha ambaye ana DNA na klabu ya Orlando Pirates, kwa sababu hata miongoni mwa viongozi wa juu kabisa wa klabu ya Orlando Pirates wana mahusiano ya moja kwa moja kwa maana ya kiudugu na huyu Rulani Mokwena. Hivyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, ameshakuwa matured, anaweza kwenda kuisaidia Orlando Pirates na kuipeleka sehemu nyingine ambayo ni bora zaidi. Huyu ni Fadlu Davids. Ukiipima hii kauli inaonekana kabisa kwamba focus yake ni Simba, anataka kufanya vizuri na hiki kikosi ili kiendelee kumchapisha au kumtambulisha zaidi ndani ya soka la Afrika.
Na ikumbukwe yupo katika hatua nzuri katika vikombe vyote ambavyo anapigania msimu huu. Sasa basi, Orlando Pirates kwa nini wanahusishwa na Fadlu Davids? Kwa nini wanahusishwa na makocha wengine, si tu Fadlu? Hata Rulani Mokwena pia ni miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa. Lakini pia Steve Barker, kocha ambaye anakinoa kikosi cha Stellenbosch, pia alikuwa akihusishwa na miamba hiyo na makocha wengine kadha wa kadha. Miongoni sababu kubwa ambayo inafanya hivyo, kocha wao Orlando Pirates anaitwa Jose Oliveira. Huyu kocha aliweka wazi kwamba mwishoni mwa msimu huu hatakuwepo tena kwenye kikosi cha Buccaneers Orlando Pirates, na atatimka, ataondoka. Maswali yalikuwa mengi, huyu bwana atakwenda wapi? Wapo ambao waliamini anaweza kuja Tanzania, wapo ambao waliamini anaweza kutoka nje ya mipaka hii, kwa maana ya mipaka ya Afrika. Ikumbuke kwamba huyu ni raia wa Hispania. Aina ya kandanda ambayo anaifundisha pale kwenye kikosi cha Orlando Pirates ni timu ambayo aliifanya kuwa bora kwelikweli ndani ya misimu yake ambayo alikaa pale, ikiwemo msimu huu ambao alichallenge vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa ndani ya ligi na mchallenge Mamelodi Sundowns, lakini katika michuano ya kimataifa alifanikiwa kufika mpaka nusu fainali, lakini akapoteza hapo dhidi ya Pyramids. Shughuli yao ikawa imeisha hapo, lakini ni timu ambayo imefanya vizuri katika kampeni ya msimu huu, ikiwemo kumfunga Al Ahly nyumbani kwake mabao 2-1. Kwa hiyo aina ya kandanda ambayo alionyesha akiwa na Orlando Pirates, ni kocha ambaye amejitengenezea soko kubwa. Sasa mwamba huyu, miongoni mwa vyanzo vya kuaminika vya soka kutoka nchini Misri vimeweka wazi kwamba Jose Oliveira anakwenda kujiunga na Al Ahly ya Cairo, Misri, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya mabingwa Afrika, na anakwenda kwenye miamba hiyo baada ya kuachana na Marcel Koller ambaye alikuwa kocha wao kwa kikosi cha Ahly. Sasa Jose Oliveira, kwa aina ya kandanda ambao wameonyesha, usumbufu ambao aliwaonyesha Ahly katika mechi zote mbili ambazo alikutana nazo, ndicho ambacho kimepelekea Ahly wakati huu ambao hawana kocha kwenda kumvaa Jose Oliveira, moja ya makocha bora kabisa kutoka Hispania ambaye anafundisha kandanda hapa Afrika. Fadlu Davids focus yake ni kwenye kikosi cha Simba, anataka kufanya vizuri akiwa na Simba, lakini ni kocha ambaye kama atafanikiwa kumaliza vizuri msimu huu kwa maana ya kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho, labda ligi kuu ya NBC au kombe ya CRDB au mawili katika hayo matatu ambayo nimeyataja hapa, basi ni kocha ambaye anakuwa katika riski kweli kweli, kwa sababu kuna klabu nyingi zenye msuli zaidi pengine zinaweza zikahitaji huduma yake. Kwa mfano kama hiyo Orlando Pirates ni timu ambayo ina msuli mkubwa sana wa kifedha, ingawaje Simba anamlipa vizuri pia Fadlu Davids, lakini pia Fadlu Davids ameridhika na project ambayo ameanza nayo kwenye kikosi cha Simba. Hivyo basi Orlando Pirates so far tunapozungumza bado hawana kocha mpya. Jose Oliveira siku ya Jumanne ndo siku ambayo amemaliza mechi yake ya mwisho dhidi ya Golden Arrows ligi kuu ya Afrika Kusini akipata ushindi wa mabao 3-0. Yes, kwa hiyo kuanzia hapo ndo mechi yake ya mwisho na tayari Orlando Pirates wameshamuaga kupitia mitandao yao ya kijamii kwamba hawatakuwa naye tena Jose Oliveira, wamemtakia kila laheri. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.